Owino was almost killed when akiwa na Raila Amolo Odinga. So Babu Owino, wachana na mambo ya Luo kingpin. These people will assassinate you. These people will do away with you. Babu ni watu wanampenda, ni watu wanamfuata. So do not assassinate Babu because of nonsensical things. There's a statement yenye Babu Owino ametoa jioni ya leo ya kwamba chenye imefanyikia anakuwa targeted. Babu Owino is being targeted and I don't know why. I can't explain why. The reason why Babu Owino is being targeted, I can't explain. I don't know. I don't have idea and I don't know why. Why are you targeting Babu? Wakati Babu Owino alikuwa Kasarani, ni wananchi walikuwa wanacheers Babu Owino. So Babu Owino angeambia ile multitude ya watu eti nyamazeni, wacheni kunipigia kelele. Those people was showing nothing but love to Babu Owino. Kwa sababu hao watu sahii wamebaki desperate. The only person wanaona kwa mbele yao, kwa macho yao ni Babu Owino. Sasa hao kuembrace na kufurahia kuona Babu Owino tena ni shida kwa Babu Owino, mtoto ya mtu. Nataka kuambia sisi kama Wajaluo tupendaneni na tusilete vita kwa matanga ya Raila Amolo Odinga. Babu Owino hajaambia mtu yeyote ampende. Babu Owino hajaambia mtu yeyote ampigie kelele Kasarani Stadium. Wale watu waliona ya kwamba huyu ndio mtoto wa Raila Amolo Odinga yenye amementa kisiasa. Therefore wanaona ile love yenye walikuwa nayo kwa Raila Amolo Odinga wapeleke kwa Babu. Hiyo ni Babu ni mbaya. Babu ana celebrate kifo ya Raila Amolo Odinga. No one was hurted like Babu Owino. 'Cause Babu Owino anajua mahali Raila Amolo Odinga amemtoa. Babu Owino amejua mahali wametoka na Raila Amolo Odinga. Babu Owino was almost killed when akiwa na Raila Amolo Odinga and Junet. You are forgetting that. Babu Owino risked many times, 100 times, while he was fighting for Raila Amolo Odinga. You are forgetting very soon. You are forgetting very fast. So mi nawaambia Wajaluo, Babu Owino hajasherekea mahali popote kifo ya Raila Amolo Odinga. Kifo ya Raila Amolo Odinga imepiga kila mtu shock. Kifo ya Raila Amolo Odinga imeuma kila mtu. So muache kuweka grudge mingi na tension mingi kwa watu eti munataka kuattack Babu Owino. So mukiua Babu Owino tutabaki na nani? Mukiua Babu Owino kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya greed, mutabaki na nani? Remember, you are the only people, you are the same people yenye mumesema baba hakukuwa anapenda ukabila. Baba alikuwa baba wa kila mtu. Baba alikuwa baba wa no tribalic. Lakini sasa hivi mnasema eti Babu ameoa Mkikuyu. Hiyo ni ukabila. Mkikuyu sio binadamu. There is no way Babu amesema anataka kingpin ya Luo Nyanza. Kama hiyo ndio inaweza fanya muue mtoto ya wenyewe. Babu Owino, achana na mambo ya kingpin ya Luo Nyanza. These people will assassinate you. These people will do away with you. Wameungana. So Babu Owino, wachana na mambo ya Luo kingpin. Pigania future yako ya politician ya kisiasa. Politically, fight for your future politically, but not about kingpin. These people will assassinate you kwa sababu wako na roho mbaya. After killing you, watajifanya sasa watu watasema ni Ruto ndiye ameua Babu. Lakini ni jamii yetu hawa. Hawa watu greedy hawa. Raila Amolo Odinga was not a selfish person. Raila Amolo Odinga was not a greedy person. Hakuna mahali Babu amesema nataka kingpin yenu. So muachane na Babu mtoto wenyewe. Babu ni watu wanampenda, ni watu wanamfuata. So do not assassinate Babu because of nonsensical things, radical, pure balderdash, gibberish. Babu hataki kingpin yenu. Mwachane na Babu afanyie wananchi kazi. Ni hiyo nyayo ya Raila Amolo Odinga, kila mtu anataka ni kazi yako ndio itanyesha, unafaa kupimishwa na Raila Amolo Odinga. Na hakuna pia mtu anaweza pimishwa na Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu kama Oburu mwenyewe, baba brother yake anasema hakuna mtu anaweza vaa kiatu ya Raila Amolo Odinga. Wewe ni nani unavaa? So Babu Owino apimani na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ashakufa. Babu ana equal tu nini ya Raila Amolo Odinga, footsteps ya Raila Amolo Odinga. So muache uchochezi mingi eti munataka kupiga Babu kwa matanga. It is not about fighting each other. It is about embracing peace.
Let us embrace peace. Tukianza kupigana kama jamii ya Wajaluo, jamii wengine watatucheka. Wataanza kusema ona wanapigana peke yao kwa sababu wanang'ang'ania viti huko Luo Nyanza. We are not interested on who's to come kingpin. Chenye tunataka, kama venye mnaweza badilisha Luo Nyanza, kama mnaweza patia mavijana from Luo Nyanza makazi na mubadilishe Luo Nyanza from poverty to something else. That was the dream of Raila Amolo Odinga. So kama mko kwa serikali, mfanyie watu wa Luo Nyanza kazi, no make sure maisha yao imebadilika, not about assassinating Babu Owino.
Babu Owino, Babu Owino, Babu Owino, you claim to be learned. You purport that Raila is an icon and a political father to you. Did you have to campaign while people were eulogizing him? Did you have to go and tell those people ati upara? Because I was there, Babu Owino. And I want to say this without fear or favor. I believe Kenya is a constitutional and I believe in the rule of law. Babu Owino, yesterday I saw with my own eyes what you are doing. The people who come before you and chant Babu, Babu, those people hata ukiwaangalia vizuri hawana future. Babu Owino, where do you get the guts and how audacious are you kutumia vijana vibaya? Wale ni vijana wadogo. Kama mtu ako second year, third year, mtu anapigania na addiction of drugs na bado unamweka I don't know, I can't say that you're paying them, but even if you're brainwashing them, that is not right, Babu Owino. There are so many things you can do that prove you are a good leader. And to be honest, in the year 2008, when you were in Nairobi University, I was a class 5. I used to love you, Babu Owino. But seems like by then, I wasn't eye-opened. But right now I see, Babu Owino, what you are doing and the way you are taking us to is wrong. Nikitaka kumalizia, ndugu zangu, ningependa kusema hivi kwa Wajaluo, na kwa vile hiyo lugha hawataelewa hii, wacha niseme kwa ile lugha wanaelewa. Joluowa mani Migori, Homa Bay, Siaya, nyaka Kisumu te, waketuru kwe jowa. Ok en saa mar dhawo owete gowete, nikech ka wagore to jasikwa wang'eyo. Tho mar Raila onyisowa ni ng'ama ok dwarwa en ng'a, kendo wanenogi. To joluowa wabeduru motang', kama wadhiye ni ok en kuma yot. To jogo kaparo ni tho mar Raila dhi ketowa piny, gisahau. Nikech sani koka wacho, and by the way, to the current regime, this is just a reminder, we have unfinished business with you. And we will not even a second give you a chance to come up with your manipulative speeches and actions and PR. We won't allow that. When Raila before his demise, Raila was fighting for economic liberation. Raila wanted resources, the county resources, ile inatoka kwa national government, ipande kutoka 15% to 45%. Mr. Ruto, whether you take it as to term, of which we support, or you don't, anyone who will hold the office of the presidency, you must, and underline the term must, you must ensure that devolution works to the latter. And all other things that we need, and don't be cheated that even a second, the freedom of speech will be suppressed. We have our fundamental rights, and we are really watching at you. First of all, I as an activist, I will be in the front line, even if it means being abducted. This is my country, this is my mother's land, this is my father's land, and I will not be subdued by irrational and non-realistic leaders. Hatutachoka. Asanteni.